للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Kwa leo hawa ndege pia nao na
Ngoja niwaambie njuzi yukoje.
naam.
Njuzi ni mkubwa kuliko paka.
Hawa ni katika aina ya wale ambao wana
Wanaopewa mafunzo hao, yaani anafanana na chui, yuko juu kidogo, yuko karibu kuwa na mbwa mkubwa, anaitwa njuzi.
mafunzo ya kuwindia.
Hawa wanyama wanapatikana sana, ilikuwa Zanzibar, wanawafuga hasa watu. Wewe ukiona kama fuga chui, kumbe ni mnyama wa kuwindia.
Naam.
Kwa hiyo Allah akasema mukallibin, yani wenye kuwafuga wale mbwa ambao wamewafundisha.
Naam.
Tuallimuna hunna mimma allamakumullah.
Naam. Nawafundisha
Kuonyesha yani umuhimu, yani ilmu, yani hata kwenye wanyama sharti wao mbwa mwenyewe amepewa mafunzo. Sasa sisi tuko nyuma sana. Umma wengine wasiokuwa Waislamu wamechukua mbwa wamewafundisha hata lugha hata nini,
kweli kweli, mbwa anafundishwa lugha yani.
Tuko nyuma, yani wenzetu wanafanya utafiti. Qur'ani yetu imetuelekeza, lakini watu Waislamu hawajui kitabu hiki kimebeba nini.
Na hapa inaonyesha kwamba wanyama wanafundishika japo sio wote. Na
Nikigusa hilo, niliona picha ya mnyama mbwa.
بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mujaddad tumekujia tena katika kipindi chako, kipindi unachokipenda nacho kipindi kimebeba anwani Albayinat. Na leo biidhnillahi ta'ala tukiingia kwenye aya ya 5, aya ambayo tulikuahidi kwenye kipindi kilichopita kwamba ina ujumbe mzito sana, na ujumbe huu unaendana na mazingira yetu ambayo tuliokuwa nayo katika kipindi chetu cha sasa, bali hata kipindi kilichopita. Na uzuri wa kipindi hichi na idadi ya mashekhe ambao ni wabobezi katika elimu ya sheria, Sheikh Ali bin Zubair pamoja na Sheikh Ali Nasr, tukiwa pamoja katika kuweza kunakishi na kuweza kuziangalia na kufanya tadabbur hizi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziteremsha katika waqi wa watu. Tusifanye Qur'ani ikaishi mbali na mazingira ya watu kama vile Mwenyezi Mungu alivyokuwa ametufunza Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tuna vitu viwili vikubwa ambavyo tunaweza tukavijadili, nayo ni chakula. Hapa Mwenyezi Mungu aliposema taam, wanasema ulama kwamba ni luhum,
Dhabaih.
dhabaih. Dhabaih vichinjwa, vile ambavyo vimeweza kuchinjwa na watu ambao ni ahlul kitab. Nikisema ahlul kitab tazungumzia Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kumalizia vile viwindo ambavyo vinawindwa kwa kupitia mbwa, kwa kupitia ndege au wanyama ambao wanapata mafunzo na ni rahisi kuweza kuwafunza na kuweza kuwapa mafunzo ya uwindaji, Aya Allah akataja aina ya dhabaih vingine ambavyo vinaweza kutumika au kuweza Muislamu kuweza kuvitumia. Allah akasema katika hii aya
Alyawma uhilla lakum
al-yawma uhilla lakum tayyibat,
Tayyibat.
Tayeb.
leo mmehalalishiwa vile ambavyo ni vyakula vizuri. Na hapa tukisema mmehalalishiwa vyakula vizuri, vinaingia vyakula tofauti tofauti, lakini wataamu alladhina
Katika jibu pia na kwamba yasalunaka madha uhilla lahum, pia alyawma uhilla lakum tayyibat.
naam, mashallah mashallah mashallah.
Na
Kwa leo inawezekana pia kwamba hii ikawa ni jawabu la masali ambayo kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba wanakuuliza wewe kuhusu wamehalalishiwa nini katika kutaamali na hawa watu wengine. Basi hila lakum at-tayyibat, mmehalalishiwa vile ambavyo ni vizuri, kwa sababu Uislamu umekuja kuharamisha vile vyakula ambavyo au vichinjwa ambavyo ni vichafu. Kisha aya zikaingia kutaja taam ahlul kitab, dhabaih, vile ambavyo vinavyochinjwa na Mayahudi na Manasara. Naam, Shekhe Ali, kidogo tukupe nafasi hapo.
Naam, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hilun lakum. Hapa amezungumzia chakula na neno taam kwa maana ya chakula, makusudi yake katika aya hii ni vichinjwa vile ambavyo wanachinja ahlul kitab, na kama tulivyosema watu wa vitabu ni Mayahudi na Manasara.
Naam,
Kwa hiyo kichinjwa kile ambacho anaichinja Myahudi au Mnasara kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'an, alladhina utul kitaba hilun lakum, na vichinjwa vile ambavyo walivyochinja wale ambao ni Mayahudi na Manasara ni halali kwenu nyinyi kula. Taib. Na akasema Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ta'amukum hillun lahum, na hivyo hivyo vichinjwa vyenu. Subhanahu wa ta'ala, wa ta'amukum hillun lahum, na hivyo hivyo vichinjwa vyenu kwao ni halali. Na hapa mtu anaweza akajiuliza, kwa nini tumesema vichinjwa wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema taam? Hakuna ni machungwa, wali, ugali, hivyo havina shida.
machungwa nini, gali pali,
Lakini shida ipo katika hivi ambavyo vinavyochinjwa, kwa sababu vina masharti maalum katika Uislamu.
kuna sharti ya kutokuwa mushriki.
Naam, kutokuwa mushriki mfano. Au na taban hapo
Mshana, kwa sababu ile dhukira smullah, yani fakulu mimma amsakna wadhkuru smallahi alayhi.
mimi wadhukira ismullah.
Wanachuoni kwenda sio kwamba ni lazima kusema tu bismillah, na huyo anayesema hivi wenyewe ni makafi. Wakati huo, wakati wa Mtume ilikuwa pia kama vitabu vyao vilishaharibika
Ni kweli.
na wanaamini utatu, lakini pamoja na hayo, ya ahlal kitabi.
na kwa ujumla tutayakuta humu ndani. Laqad kafara qalu inna Allaha thalithu thalatha. Sura hii kwa leo ukisema kwamba hawa sivyo sijui nini sijui hawa mbadilisha, yani hawa wakati inashuka utakuta kuwa tayari washabadilisha yani.
Kwa kifupi kwenye hili, hizi aya tujue ni muhkamati, walmuhkam huwa alma'mulu bihi. Aya ikiwa muhkam ni ile inayofanyiwa kazi kisheria. Sasa aya hizi hazikufutwa, bado zipo. Kwa hiyo kila itakavyokuwa bado sheria iko pale pale, ila imeshartizwa kwenye kuoa lazima mwanamke awe afifa.
Sheikh, tutagusa tuingie kwenye hiyo point inshallah. Naam.
Na Shekhe alikuwa anagusia nukta muhimu ambayo inaulizwa sana.
Naam.
Hao ahlul kitabi wa sasa hivi ndio wale wa zamani. Bwana mmoja akamuuliza swali, Shekhe, sisi tunakwenda Ulaya kwa mambo mbalimbali, shughuli za kiuchumi, shughuli za nini, je, tule katika migahawa yao? Akamwambia, wewe unataka kuharamisha kula chakula chao ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba wa ta'amu alladhina utul kitaba hillu lakum
Hillu lakum wa ta'amukum hillu lahum.
wa ta'amukum hillu lahum, Mwenyezi Mungu amehalalisha.
Sasa inachobaki ni kitu kimoja tu, kwamba kile kichinjwa alichochinja ahlu kitab, iwapo mimi nikifahamu kwamba huyu amefanya muamala fulani kwa huyu mnyama, muamala ambao haukubaliki kisheria, hapo sitokula. Lakini sio mimi si lazimiki kwamba niulize kwamba alimchinja, alimfanya vipi, no.
Mbona wapigwa sindano na wala huu ufanywe bismillah
Na sawa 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 sawa.
Na sindano pia ndogo za kufanya operation haswa.
operation tena ukamsifu. Halafu wajua sasa hivi shida yenyewe kuna wabaramaki wa kusema, kila mmoja asema tu wala takfu ma laysa laka bihi ilmu inna sama wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ul.
Kana
Yani watu wataulizwa, kila mmoja ni msemaji, kila mmoja.
Naam.
Kumbe maneno haya wangeachiwa ahlul hal wal aqli, wenye ilmu, mashekhe wako. Sio kwamba eti sasa hivi hakuna mashekhe mpaka leo wapo. Mtu asiseme hakuna mashekhe, wako.
Ni kweli. Na
Hadudi rejea kurudi, fasalu ahla dhikri ipo.
in kuntum la ta'lamun.
Sio kila mmoja aseme tu, hiyo haiwezekani, atoe dalili.
Na
Jaid.
hii kuwepo kwa watu wanaongea na kuzungumza kuhusemea Uislamu wakati hawana sifa hiyo, kumepelekea mambo mengi kuyabana, wakati sheria imeyatanua,
Imeweza kuwatanua.
Imeachia.
imeachia. Kila kitu wanasema haram haram haram, wakati ni halali.
Na pia
Faama alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lam ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm.
Fayattabi'una wama ya'lam illa Allah warasikhuna fil ilm. Sawa sawa.
Falulama alajilla idha fahimu maani alqur'ani wa fahwa alkalam hadha laysa min almutashabih min almuhkam. Hawa wanachuoni wakijua maana ya Qur'ani na hukumu wakazibainisha, si katika mutashabihat. Sasa mtu hajasiri, kijana kimdogo tu hujazama kwenye nini, uje ukae uzungumze masala makubwa na kuona wengine hawa waongo tu wanababaisha. Hakuna anayebabaisha hapa, hizi aya zipo hivyo hivyo.
naam.
Sasa alima man alima wa jahila man
Jahila
Wajal majah
jahil.
man jahila.
wal muhsanat min
Naam.
Na
alladhina utul kitab min qabl,
Walmuhsanatu min alladhina utul kitab, ni halali pia.
pia ni halali yetu wale ambao wenye kujizuia katika wanawake wao
wenye kujizuia, wenye kujihifadhi hawa maana
na kujihifadhi na zinaa. Halafu wako ambao ni Wakristo, ni wa dini hizi, sio kwa washirikina mabudha, sijui mahanduki ambao ni wapagani, ushasikia, ambao wanaabudu
Andus
kusema kwamba shekhe wa Kristo hawa tuliokuwa nao ambao wanazungumzia utatu na ndio hawa ambao tunazungumza kwamba
Ndio hawa. Mbona kwenye surati Al-An'am imeeleza wazi kwamba wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara ayunahum tafidhu min
tara ayunahum tafidu
Maida, sura hii Maida, hii sura hii Maida.
ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana
min alhaq.
Amanna faktubna ma shahidin.
amanna faktubna ma'a shahidin. Yani
Takriban sura ambayo imekuja kuwajadili vizuri manasara.
latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda
Ada
Walladhina
walladhina
walladhina kafaru
ashraku
ashraku
walladhina ashraku watajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu qala
mawaddata lilladhina amanu alladhina qalu inna
alladhina qalu inna
alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun
nasara.
sah
wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara
Alafu ndio idha sami'u
tara ayunahum tafidhu min ad-dam.
ayunahum tafidhu min. Kwa hiyo ina maana wako watu ilikuwa wakimsikiliza mtu wako katika ambao si Waislamu ni Wakristo, wakishasikia neno la Allah basi linawaathiri. Uislamu una haki ya jirani, una haki ya Allah, una haki ya kwamba uni shika wako sio hivyo.
utu ule mtu kwamba ni binadamu tu.
Wako Wakristo. Leo mimi nimemuona mtu anapiga kopi kitabu cha Abu Mashar al-Falaki, na yule mwanamke alilitoa kopi asema huu si uchawi, sio ushirikina shekhe. Ni kwamba wao wanajua kuna ushirikina, wanajua kwamba ni uchawi. Sasa ikiwa mtu amekuwa aogopa ushirikina, atetemeka, aogopa uchawi, sasa ana yale mambo mengine tu. Dini haikusema kwamba haifai kwa sababu hizi aya zimekuja zimeruhusu. Hakuna yoyote anayepinga hana nafasi, kwa sababu ayat muhkamat Huna ummul kitab.
Masha Ahsan.
Mm.
Asitupeleke kwenye wa ukharu mutashabihat, na akitupeleka kwenye mutashabihati ni mgonjwa.
Mm. Mm.
Idhan katika baadhi ya mazuri ya ambayo imekuja katika hii sura imeweza kuwaweka wazi sana manasara, yale mazuri yao, mabaya yao, lakini hivyo hivyo ikafungua mlango wa kutaamali mpaka tukaingia kwenye ndoa.
Mm.
Na wanasema baadhi ya ulama walipokuja kuifanyia fahsi sura wakasema kwamba manasara wametajwa sana hapa sababu Mayahudi walikuwa wameshakosa nguvu, yani walipoondoka Khaibara na Banu Qainuqa na wengineo.
Wacha hivyo, kuna kitu kimoja cha msingi sana sasa hivi.
Sheikh, afu kidogo wakati umetutupa mkono, tutarudi baada ya mapumziko. Ndugu yangu mtazamaji, mujaddada, tutakutana kwenye baada ya kuchukua mapumziko mafupi, na ilikuwa tunajadili kuhusu kumuoa mwanamke ambaye sio Muislamu, lakini tunamzungumzia Ahlul Kitab, ima Myahudi au Mnasara. Na katika kauli ambayo imeenda mpaka tunakwenda mapumziko sasa hivi ni kwamba Mayahudi na Manasara ndio hao tunawazungumza, ambao Qur'ani imeshuka ikatuambia inafaa kuwaoa na kula vichinjwa vyao katika njia. Kuna mambo fulani ambayo wameyafanya yakanitia kigegezi kutokana na dini ya Uislamu.
Mm.
Chukua mapumziko mafupi, tutarudi. Dumtum ala khair.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi ambacho kiko hewani sasa hivi ni Albayinat, na tulikuwa tukijadili kwa kina na kwa ndani kabisa na kwa uwazi na kutoa kauli ambayo ina nguvu katika rai za wanachuoni. Tulikuwa tunazungumzia kwenye aya 5 na tulikuwa kwenye kipengele cha kuweza kusoma aya Mwenyezi Mungu, wal muhsanat min alladhina utul kitab, na hapa kwamba ni halali, sababu tutazungumzia uhalali wa dhabaih, vile vichinjwa vyao, na vile vile wal muhsanat, vile vile ni halali vile vile kuwaoa wanawake ambao ni katika wale waliopewa vitabu kabla yenu ambao ni Mayahudi na Manasara. Pamoja kuna baadhi ya ulama wameweka masharti ya kuweza kuwaoa wanawake kama hawa. Moja wapo akasema basi asiwe ni mwanamke yule ambaye ni kindakindaki, yani yule mlokole mpiga makelele kabisa yani. Wakajitahidi kuangalau inawezekana kwamba rai kama imekubalika kwa, lakini kuna wengine bado wana ile huyu yani nyumbani sisi tumelala makelele usiku sijui nini, haleluya. Wakasema basi asiwe kindakindaki.
Mm.
Pia wengine wakatoa wakaeleza katika sharti nyingine kama vile kuipendekeza basi awe mwanamke mwenyewe ana maili ya kupenda Uislamu, asiwe ana uadui, asikia matusi atukana dini, atukana mtume, atukana Qur'ani, huyu huwezi kukaa naye, ni mtihani. Vile vile wakasema pia basi angalau Uislamu uwe una nguvu, ile jamii ya Kiislamu, kwa sababu mwisho wa yote watoto wanaweza wakatekwa.
Mm. Mm.
Naona kwa hiyo wakaweka baadhi ya vigezo vya kumfanya kwamba Muislamu akitaka kuoa mwanamke ambaye ni Mnasara, basi kuna vigezo fulani angalau vinampelekea yeye mwenyewe kutokuingia kwenye matatizo na ile kizazi nacho. Bali paka katika baadhi ya akwali za nzuri, Umar Khattab alimkuta mmoja katika sahabi ameoa mwanamke Mnasara, akamwambia tazawati na Nasrania, ambia aharamu hii, je, ni haramu kwani?
Mm.
Umar Khattab akamwambia kwani dada zetu wameisha?
Mm.
Yani ili kuangalia kwamba katika dada zetu wameisha mpaka ukawatafuta, dada zetu wanatusumbua mpaka uende kaoa mwanamke kinasara. Kwa kuonyesha kwamba Umar Khattab alipoambiwa ni haramu alikimbia huko, yani akasema hapana, si haramu, isipokuwa tu yani kuna ulazima gani mpaka uende huku wakati kwamba dada zetu hawajaisha.
Sema kwamba si haram. Mm.
Kwa maana hiyo Ikiwa na kama ni kiegezi kiwe ni cha mtu binafsi, lakini Uislamu umemfungua.
Yani haikuwa ni kitu ambacho kimeachwa huru kwamba uoe tu bila malengo.
Na
Kwa sababu ikiwa kuna kweli kina dada wa Kiislamu kule aya kwenye Surat Nisa ambao tunasema muhsanat, wale kina dada ambao ni wema wazuri wacha Mungu, ukaoa wale inakuwa ni bora zaidi.
Fatayatikumul mu'minat, ndio.
Lakini utakuta pia hapa kwenye jambo lingine ni kwamba Uislamu umehalalisha kwa mwanaume wa Kiislamu kuoa mwanamke wa Kinaswara au mwanamke wa Kiyahudi, lakini kinyume chake hapana. Kwa maana haiwezekani binti wa Kiislamu akaolewa na Myahudi au Mnaswara.
Na sababu nini yani?
Na sababu kubwa kwanza, unajua kwenye kuoa mwanamke wa Kinaswara au Kiyahudi, arrijalu qawwamuna ala nisa, kuna ile kwamba
Ila wanaume wa leo wengi madhaifu, kwa sababu hawa yeye mwenyewe dini hana, haswali wala hawezi kumpeleka akamsomesha.
naam.
Kwa tujue kwamba ili lengo la kuoa hasa nini, pamoja kwamba tumehalalishiwa, kwa sababu watu katika maswahaba walikuwa ni akwiyal imani, watu wana ilmu, akikaa chini anakuwa chini, kuwa ni mke kweli mtiifu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi tumekuwa dhaifu, wao wametutia pini sana.
Mm.
Nafikiri hiki ndio kitu ambacho wanachuoni wanaogopea, yaani ukishaoa akizaa wajuta maelezo, watoto wote wanamili kwake, wanatiwa fitina, naye mwenyewe usemi kitu, naye ni mama. Lakini watu ikiwa ana authority na ana uwezo mkubwa wa kuweza, maana kuna mwanamume mwingine akishaingia mwanamke basi ana uwezo wa kuwamiliki na mambo yote akakubali kwamba ni baba.
Mm.
Sasa hajazuiliwa. Alafu pia tuiangalie, Allah kutoa ruhusa si ujinga ujinga, au sivyo?
Mm.
Saa nyingine kuna maslahi mengine ya yule mwanamke mwenyewe alivyo, ukiweza kuwa naye. Kuna mengi mimi naweza nikasema wala ilmu inda Allah, lakini ni rai, pengine mbegu yake pia ukizaa nayo na aklia alionayo yawezi, ana uwezo wa kujituma, ana uwezo wa kutumia na ana imani ya kutumikia dini, wacha kwamba ni Uislamu. Kwa hiyo anapokuwa na wewe, kwa sababu wako wanawake ni naswara, sema mimi niko tayari kwa lolote kwako wewe. Sasa isiwe ruhusa imeminywa mpaka tumeiminya sheria, sababu sheria bado ina nafasi.
Na hapa Sheikh katika
Kama vile watu sisi sasa hivi katika hizi kabila zetu, sijui Wadigo, Wasegeju, waonekana ni kinehe.
ndio
Nasema lugha hii wataijua, kinehe yani ni uchafu, mtoto wa mamako mdogo wewe ukimuoa,
Mhm. Mm.
au sivyo?
sawa.
Lakini sheria imetoa wabanatu khalatikum, watoto wa mama wadogo.
Sawa sawa. Mm.
Sasa tena yule mwana ana mambo ya Uarabu, sio Uarabu, ni mambo ya dini, ndio kitabu chetu kimesema hivyo.
Mm.
Naam, tukimalizia hii aya sababu wakati kidogo natukimbia sana, inaonekana huyu mwanamke pia ambaye tumeambiwa tumuoe ana masharti. Yani sio kwamba eti ni mnasara tu, lakini kuna masharti ambayo yametajwa hapa katika hii aya Allah aliposema
Mm. Mm. Ghaira. Hapa ukiangalia kwenye aya, si tu mwanamke, hata we yule mwanaume anayeoa awe na malengo ya ihsan.
Naam. Naam. Ihsan.
Na ihsan ina maana kujizuia na uzinifu, kujihifadhi na kutoingia katika nini? Katika zinaa. Lakini pia kwa maana ile ihsan
Tukimbie kidogo na muda, tukimbie kidogo.
imetafsiriwa kwa maana kwamba imewekwa wazi mbele zaidi kutomfanya kama ni girlfriend, mutakhidhi akhdan,
Akhda.
Hawara, khidin ni rafiki wa siri, ni hawara, maanake hutangazi ati.
hawala, khidma, warafiki wa siri. Naam, naam.
Lakini kuoa si huu ni mkeo, mbona ule umebana naye yule hapa, yule ni mtori wangu, waita mtori, waita sio mtori, ni ndizi hizi za nini na nyama.
Mm. Mm. Ndizi. Mm.
Sisi katika lugha zetu mtori ni ule hawara yako,
Masha.
Sawa sawa.
yule ambaye yuko nje ya ndoa,
Sawa sawa. Kwa hiyo malengo yanatakiwa
au hiyo
Ya yako wazi.
yawe ni kujihifadhi.
girlfriend au kwa mtu
Na ni kujihifadhi.
Tumalizie aya
Haiwi lengo ni kunani.
Muhsanat min alladhina utul kitaba.
Naam.
Min qablikum idha ataytumuhunna ujurahunna, pindi mkiwapa mahari yao.
Mahari zao ndio mnaweza mkaoa alafu mkaya.
Muhsinina ghaira musafi wala mutakhidhi akhdan
Wala mutakhidh wa man yakfur bil imani habita amaluhu.
faqad habita amaluhu wa fil akhirati min al-khasirin.
Na hapa neno imani na maana hizi sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usisipinge. Hii ndio sheria.
Kwamba haiwezekani yule
Haiwezekani kama alivyosema Sheikh, haiwezekani umoe mtoto mama mdogo.
Hasa leo kama ukisema mama mdogo ukija kuingia kuoa mwanamke wa Kinasara, lakini mimi naona hizi sharti ambazo zimewekwa kama tutazitazama hizi ambazo wanachuoni wameangalia hizi aya wakaangalia na waqi vile ulivyo, kwamba basi asiwe ni yule ambaye usiku atukana hivi hivi, kweli naye huyo anafaa kumoa
Lala, kama ilivyokuwa katika kwenye Uislamu, hata huyo Muislamu yani, si unaangalia wapi unaenda kuoa.
kwenye kuchinja kule.
Hata binti wa Kiislamu mwenye sifa kama hiyo hawezi ukamuoa Sheikh.
Na alafu huku kwenye ndoa kuna siri kubwa sana. Aweza kwa tukana kwengine kwako asitukane akasema wataa, ukuonekana umemroga pia.
Kweli kweli
Ni kweli.
Jamani, fulani leo ameelekea kibla.
kweli.
Sasa vile ukioa kama una lengo, alafu muombee dua, na alafu watu wawasomeshe dini, kwa sababu ya ilmu pekee itambadilisha.
Je,
Tambadisha.
Lakini wakaa naye kama hobi tu, hujui utakufa lini, kisha ukiondoka arudi kwao.
kwa hiyo inaonyesha katika baadhi ya salafu waliopita hii misimamo ilikuwa imetokea mbali. Kuna ambao wanaona kwa haifai kuwaoa kabisa, mpaka sema kaifa tazaji imra'atin taqulu inna rabbaha Isa, vipi namuoa huyu ambaye anaona kwamba Mola wake hasa ni Isa alayhi salatu wassalam.
Ni salama.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba pia imetokea mbali katika hii khilafu ya wanawachuoni. Kwa hivi kabla ya kumaliza kipindi, ndugu yetu mtazamaji atakuwa ana shauku kauli ambayo ni ya kulimaliza hili jambo baina ya hawa wanaosema kwamba haifai na hawa ambao wanasema kwamba hii kauli yenye nguvu kwamba hawa wanafaa kuolewa kwa hivi vigezo ambavyo tumeweza kuvitaja. Tukimalizia,
Oa katika udhibiti.
asante. Una ukiwa na malengo,
Na lazima uwe na wewe ni mdhibiti, ni rajulun hazim,
Kwa vidhibiti.
mtu ambaye wenye kuweza
ni madhubuti.
Kwenye msimamo.
Hazim, hazim manake ni mtu madhubuti.
madhubuti mwenye. Asante.
Faqasa liyazdajiru wa man yaku haziman falyaqsu ahyanan ala man yarham.
Falyaqs ala man yarhamu.
Naam, niwase.
Naam.
Lakini sisi watu wa kuona ni kidhaifu, wababaishwa na mtu kawaida walia, mwanamke amekuudhi pia endalia peke yako, huwezi hata
Asante.
Subhanallah.
kufanya.
Asante.
Naam.
Kauli ya mwisho nakupa sekunde 30.
Ni hivyo kama alivyosema Sheikh kwamba anayeoa lazima awe kwa vigezo maalum, kwa malengo maalum.
Na mwanamke ana vigezo maalum.
Na mwanamke lazima ana vigezo maalum.
Asante vizuri.
Naam.
Vile vile tukimalizia kwamba huyu ambaye ni mwanamke, sheria haimruhusu kuolewa na mwanamume ambaye sio Muislamu. Na ndio utakuta kwamba mwanamke mambo yake mengi yanatakiwa yasimamiwe na mwanamume. Kwa maana hiyo atakuwa yuko chini, atapoteza dini yake, atapoteza kila kitu. Kwa maana hiyo mwanamke kisheria haruhusiwi kuolewa na mwanamume ambaye ni Mnasara au ni Myahudi. Na ndio maana kwamba sisi kama vile Waislamu, mwanamke akiolewa basi anatakiwa lazima kuwe na mashahidi, lakini walii, na hawa wanakuwa na jukumu kubwa kuweza kumwangalia nani ambaye amekuja kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tardhauna
Alafu pia
Dinahu wa khuluquhu.
dinahu wa khuluquhu.
Uislamu umemwangalia mwanamme, yajibu taatuhu.
Ahsant, ahsant.
Katika hadithi iliyopokewa na Tirmidhi, lau kuntu amira li ahadin an yasjuda li ahadin la amartu imra'atan an tasjuda li zawjiha wa dhalika li'idhami haqqiha la.
Sah.
Lau kama ingekuwa aamrishwa mtu kumsujudia mwingine, angeamrishwa mwanamke amsujudie mumewe kwa sababu ya haki kubwa alionayo, kwa sababu kwenye Uislamu mke hata pia kutoka kwa ruhusa baba yake, akishaolewa mambo yote yahama kwake.
Kumsujia.
Sasa unapompa ambaye yu mamlaka yake ya juu si Muislamu, ina maana yule atatii sheria ambayo sio za nini.
Yena kwa itakuwa tampoteza. Mashaallah, ahsante Sheikh, wallahi faida kubwa sana ambayo tumeweza kumalizia kipindi chetu hicho. Wallahi jazakallahu khaira Sheikh. Sheikh Ali, nafikiri tukutane kwenye kipindi kijacho inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati wa kipindi chetu na ilikuwa tumeweza kuyazungumza mengi kuhusu vichinjwa vya Ahlul Kitab pamoja na wanawake katika Alkitabi, katika sheria ya Kiislamu. Na hapa ndio tamati ya kipindi chetu. Kutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Ni kwa mwisho, si ndio taratibu?
Katika taratibu na utukufu wa kichwa sio miguu. Kwa hiyo pia kule kuingizwa katikati ilikuwa ni sehemu yake yani.
Hata lakini sasa pia ukija kwenye zile furudhul wudhu zimekuja kwa taratibu. Wanasema ile idha kumtum ila swala, ambayo idha dharfu lima yustaqbal min az-zaman, mkitaka, yani pale mkitiania, basi fabda'u biwujuhikum.
Yeah.
Ushaona? Sasa yametuelekeza, je, ukitoka uso enda wapi?
Kwenye mikono
Na ndio tunavyotawaza, na ndio sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
sana sana
Sawa.
au si ukitoka kwenye mikono.
Kweli. Kichwa.
ndio unakuja kwenye kichwa.
Sasa kwa vile taratibu kimekuja kichwa, haya ni kichwa. Je, kichwa nayo kimekaa kati ya kuosha, chaoshwa pia?
Kichwa ni cha kupangusa.
Kwa hiyo libayani alhukmi,
Ili kubainisha hukumu ya kichwa
kwamba kichwa kazi yake famsahu. Je, baada ya mashi twaendelea na mashi au ni kuosha?
biruus.
Twarudi kwenye hukumu ya kwanza, wa arjulakum, lakini mguu una haki ya kuoshwa.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.